Sasa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni karibuni kwenye channel yetu hii ya Nyau Online TV. Leo ndugu yangu, tafadhali kama wewe ni mara yako ya kwanza kufungua kwenye channel yetu hii, subscribe na kulike na kushare pia. Utapokuwa umetoa sadaka ya kusubscribe na kulike, na mimi natoa sadaka juu yako kukuletea madawa mbalimbali uweze kujifunza mwenyewe na kuweza kujifanyia kazi mwenyewe na kujitathmini kwa ujumla. Unapokuwa una subscribe na sisi tunapata angalau vigezo kuonekana katika channel zetu hizi za YouTube. Tafadhali like na kushare na comment. Fanya jambo la ungwana, usubscribe tu hapo kwenye alama iliyoandikwa subscribe tafadhali. Jingine leo nimekuletea ni dawa au nimekuletea kombe kama unasumbuliwa na jini ndani ya mwili wako. Lakini jini huyu mara leo anakuotesha mambo ya ibada, mara mambo unasoma Qur'ani, mara unapiga madufu, mara unapenda vile vitu vizuri vizuri vile vya kheri, manukato mazuri, basi jua una jini ruhani, lakini anahitaji matengenezo na marekebisho. Leo nimewaletea kombe maalumu ambalo unaweza ukaliandika na ruhani wako akatulia. Leo nimekuletea kombe maalumu namba 1 kuweza kuliandika kombe hilo ukalitumia na ruhani wako akatulia, na likitokea baya lolote akakuonesha na akakufahamisha. Pasipokuwa na hapo, basi ikiwa hajafunguka hivyo ninavyokuelekeza mimi, basi itakuwa una vifungo vya kishirikina hadi ukutane na mwalimu wako hapa kufungue, ndipo akutengenezee na kombe hilo. Kombe wenyewe ni hili, ni ya kawaida kabisa, utayaona. Kumtuliza ruhani kombe. Utaandika Suratul Inshirah, alam nashrah laka sadrak, mara 3 mwanzo hadi mwisho kwenye karatasi nyeupe, white paper. Halafu utaandika Suratul Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho mara 3. Utaandika Suratul Jinni aya 9. Hii ni aya 9. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na al-Qur'ana al-ajaba yahdi ila rushdi faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina ma ittakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata wa anna dhanna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata wa anna dhanna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba. Utaiandika hiyo aya 9. Baada hapo ukishaandika sura zote hizi utaiayusha, utatia na maji ya wardi kidogo na maji ya Zamzam kidogo, utafanya kunywa na kupakaa. Basi huyo ruhani wako atatulia, na likiwa likitokezea baya atakuonyesha na atakusaidia kwenye mazingira yako ya uchumi na kutafuta mali kwa ujumla. Asante ndugu yangu, sina maneno mengi. Tafadhali tukutane katika somo la pili ambayo kumtuliza ruhani sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni hiyo, sehemu ya pili tukutane tena jinsi ya kumtuliza ruhani wako ili atulie, akusaidie kwenye majambo yako.